Chuo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunakuwa na mkakati wa pamoja kwa ajili ya kuziboresha hizi bunifu. Tumekuwa tukishirikiana na COSTECH na pia tuna mipango pia kuanza kushirikisha hata hizi taasisi za kifedha ili hao wanafunzi ambao wamekuwa na bunifu hizi na zinapokuwa tayari zimeshaboreshwa ili ziweze kuingia sokoni kwa maana ya kuzalishwa kwa ajili ya walaji na wahitaji, basi kisiwe ni kikwazo. Maana lengo zima ni kuhakikisha kwamba bunifu hizi zikishaingia sokoni, maana lazima kutakuwa na viwanda vitakavyokuwa vinatengeneza hizi. Mfano hapa kuna bunifu za, kuna mifumo kwa ajili ya umwagiliaji ambao hauhitaji mkulima muda wote awepo shambani. Mfumo ambao udongo unapokuwa tayari umesha kauka unahitaji maji, basi maji yatatoka katika mabomba na ya kumwagilia. Maana sasa hapo unapunguza ile changamoto ya wakulima muda wote kukaa shambani. Kuna mifumo ambayo inasaidia kufukuza ndege. Mnafahamu kwamba wakulima wanapokuwa wamewekeza na mazao yameshaanza kukomaa, kunakuwa na changamoto ya ndege. Basi hiyo mifumo ambayo inasaidia kufukuza ndege wanapoingia shambani, na hii yote hii inamsaidia mkulima, pamoja na mifumo mingine ambayo pia ni katika masuala ya kiafya. Tumeona hapa kuna mwanafunzi ambaye amekuwa na ubunifu kwa ajili ya mgonjwa, na hasa mgonjwa ambaye anatakiwa kuwekewa maji, yani drip, kwamba maji yanapokuwa yameisha, basi ni mfumo ambao utasaidia kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa ili huyu mgonjwa aweze kupata huduma, pamoja na changamoto ambazo tunazo pia hata katika majumba yetu. Tumekuwa na changamoto hata kwa wafugaji wanaofuga kuku na mifugo mbalimbali. Mmeona mifumo hapa jinsi ambavyo inaweza kumtaarifu yule mwenye mifugo pale nyumbani kwamba kuna vibaka wameingia, wanatoboa dirisha au wanataka kuchukua kuku na mambo kama hayo. Sasa mifumo yote hii inagusa moja kwa moja changamoto katika jamii. Maana yake ikiboreshwa zaidi hii, maana yake ikiingia kwenye uzalishaji, basi wahitaji watazinunua, na pia hawa wanaotengeneza hii mifumo wanakuwa wameshapata ajira na pia anakuwa na uwezo wa kuajiri watu wengine.
Mimi kwa jina naitwa Mcha Makame Mcha, ni mwanafunzi kutokea Chuo cha Kumbukumbu Mwalimu Nyerere, Karume Campus Zanzibar. Mbele yenu ni mfumo unaojulikana kwa jina la Fish Finder Robot Using Artificial Intelligence. Yani ni mfumo ambao unaenda kuwasaidia wavuvi kuweza kutambua kwa urahisi ni sehemu gani pana samaki na sehemu gani hapana samaki. Yani before kwa tukasema before kwamba tunazungumzia kwamba huu mfumo utakuwa katika bahari kama mnavyoona. Baada ya kuwepo katika bahari, tutakuwa na system ambayo tutakuwa tuna manage huu mfumo. Kwa hiyo ikitokezea kwamba umeona samaki hiyo sehemu, kwa mfumo huu moja kwa moja utamtumia taarifa mvuvi kuweza kuenda kutafuta hao samaki ama kwenda kuchukua hao samaki. Kwamba hiyo taarifa ambayo itatumwa ndani yake itakuwa imebeba GPS location, ambayo location hiyo ataichukua katika simu yake, atakliki katika ramani, kwa hiyo itampeleka katika ile sehemu husika. Baada ya kufika, anaenda, anavua, anaondoka zake. Mfumo huu utaenda kutatua kwanza changamoto ya mwanzo, upotevu wa muda; ya pili, upotevu wa rasilimali kama tunasema kwamba mafuta kutumika kwa wingi, pia kuwepo kwa usawa ama kwa kupatikana taarifa ambazo zitakuwa ni sahihi kwa yule mvuvi, pia kuweza kwenda kusaidia sasa serikali kuweza kwenda kupata kipato kizuri zaidi kupitia wavuvi kabisa, kwa sababu watakwenda kuvua, watakwenda kupata samaki kwa uhakika kabisa, kwanza soko litaenda kukua, pia litaenda kuongeza pato katika nchi yetu. Vile vile huu mfumo sasa nimeudesign kutokana na changamoto nyingi ambazo zinawakumba wavuvi, kwamba mara nyingi wanaenda sehemu kwamba wanaenda tu hawajui wanaenda sehemu gani kwa ajili ya kwenda kuvua samaki. Kuna wengine wanatoka asubuhi wanarudi jioni wamepata samaki wawili watatu, lakini sasa kupitia huu mfumo wanajua sasa kwamba sasa tunaenda sehemu fulani tunaenda kuvua, wakawa na uhakika na kuweza kupata asilimia kubwa ya samaki tofauti na hapo mwanzo. Hivyo tunaiomba serikali pamoja na wadau kupitia maonyesho haya ya NACTVET kwamba watuweze kutusapoti ili bunifu zetu ili ziende katika uhalisia wenyewe kabisa, ili itokezee siku kwamba zisiishie katika maonyesho tu, bali Ziende katika kwenda kuwasaidia wanajamii, hasa hasa katika Tanzania yetu ambayo tunaamini kwamba Tanzania imara na Tanzania yenye umoja na mshikamano, kwa lengo la kuweza kuifikisha katika, yani ile tunasema kuifikisha katika stage ambayo ya uchumi wa kati ama uchumi mkubwa zaidi ufikie katika hali nzuri kabisa. Vile vile kupitia hii mifumo tuna changamoto moja ambazo zinatukumba sana kama wabunifu, kwamba kaza changamoto ya kifedha, kwamba yani hatuna fedha ambazo zinatufanya sisi kuweza kwenda kuipeleka katika reality, kwenda kuonyesha katika uhalisia. Kwa hivyo tunaomba wadau pamoja na serikali kuu watuone, watuweze kutusupport, watuweze kutusaidia kwa lengo la kwenda kuipeleka katika hali halisi ili iweze kutumika.
Kwa majina naitwa Nauria Salim Abdallah, ni mwanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ngazi ya diploma. Nimeshamaliza kwa sasa, lakini nimeamua kufanya ubunifu wa banda la kuku. Banda hili automatic linapiga alarm, lakini pia linamtaarifu yule muhusika kwamba ndani ya banda lako kuna mwizi. Uhalifu wowote utakaotokea basi linatuma ujumbe lakini pia linampigia simu kwa muhusika. Kwa mfano, nimeshika mimi hapa, nadhani alarm inasikilikana, lakini pia kwenye simu yangu litatoa ujumbe na kupiga simu kwamba ndani ya banda hili kuna mwizi amefanya uhalifu. Kwa mfano, nadhani mnaona hapa kwenye banda nimegusa na kutoa yani kufanya uhalifu wa aina yoyote, lakini pia limetuma ujumbe ndani ya simu yangu kwamba ndani ya banda kuna mwizi. Lakini pia nimeona changamoto katika jamii kwamba wafugaji wanajitahidi sana kufanya ufugaji wa namna hii ya ufugaji wa kuku, lakini ukiangalia wanaibiwa sana. Kwa hiyo nimekuja kutatua changamoto hii ya wizi, yani ya uhalifu unaotokea kila wakati, kuiba kwa kuku au kuiba kwa kitu chengine. Changamoto hii inatatuka kwa kutumia hii system, lakini pia napendelea kutokana kupata support ya wadau mbalimbali na serikali pia, kutokana kuinua jamii iweze kukomesha hizi tofauti tofauti za wizi kutokea mara kwa mara.